Tuna ugeni wa wataalamu washauri ambao leo tunafanya zoezi la kuwaonyesha maeneo itakapojengwa miundombinu ya maji kwa ajili ya mji wetu wa Morogoro. Tumeona tumeanzia bwawa la Mindu, tumekwenda Mafiga, tumekwenda Lukobe, tumekuja sasa Kihonda, lakini tutakwenda pia eneo la Star City kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanajengwa matenki. Kwa hiyo kazi kubwa baada ya zoezi hili ni wao sasa kuendelea na kazi ya proposal ikiwemo uandishi wa BOQ kwa ajili ya kazi za kupanga kazi ambazo zitafanywa na wakandarasi. Zoezi hili tunategemea kuja kufika mwezi wa 7 mwaka huu liwe limeweza kukamilika, na baada ya hapo tunatarajia sasa tujipange kwa kuanza kazi za ujenzi rasmi. Maeneo makubwa ambayo mradi huu utajikita ni pamoja na kuboresha bwawa lenyewe la Mindu, lakini pia kujenga mtambo mpya wa kisasa eneo la Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 54, lakini mnaona kuelekea maeneo haya ya Lukobe na Kihonda na Kiegea tutajenga matenki mengine ya ziada kuhakikisha wananchi wa maeneo haya wote ambao hawana maji wanapata huduma za maji safi na salama. Malengo ya serikali ili kufika mwaka 2025 changamoto ya maji Morogoro iwe imepungua au imeisha kabisa. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kutunza miundombinu ya maji, lakini tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili kuhakikisha hizi bilioni 185 na bilioni zingine zaidi ya 17.2 tunazoendelea kuwekeza ziweze kuleta matunda kwa ajili ya mji wetu wa Morogoro.